Wa Kilimo Japhet Hasunga amewataka wakandarasi wanaotekeleza mradi wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ya Nanganga wilayani Ruangwa mkoani Lindi kukamilisha mradi huo ifikapo mwisho wa mwezi huu. Waziri Hasunga ametoa agizo hilo baada ya kukagua skimu hiyo yenye hekta 300 akiwa katika siku ya pili ya ziara yake ya kikazi mkoani Lindi, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi. Taarifa zaidi inasomwa na Chunga Runza.
Huyu aseme hapa. Huyu mkuu nani huyu wa Haricon International, mwakilishi wake hapa. Haya, simama hapo utuambie. Una uhakika siku 30? Uniambie kabisa kwamba hakuna kita yaani utakuwa umekamilisha.
Siku 30 mradi utakuwa ushakamilika.
Lini, kuanzia lini mpaka lini?
Kuanzia leo mpaka tarehe 30 utakuwa ushakamilika.
Tarehe 30 mwezi wa
Mwezi huu utakuwa ushakamilika. Tuko mwishoni kabisa.
Una uhakika?
Na uhakika.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga akizungumza na wananchi mara baada ya kukagua mradi wa umwagiliaji katika eneo la Nanganga, wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi.
Haiwezekani mkataba mkandarasi anapewa miezi 8, miezi 8 inaisha hakuna kilichokamilika. Anaongezewa muda haikamiliki. Leo naambiwa eti huu mfereji ndani ya siku 20 zilizobaki kila kitu kitakuwa kimekamilika. Sitakuwa miujiza hiyo.
Waziri Hasunga amewataka wasimamizi wa miradi hiyo kuhakikisha kila mradi unaoanzishwa unakamilika kabla ya kuhamia katika mradi mwingine, ikiwa ndio msimamo wa serikali ya awamu ya tano.
Msimamo wa serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha miradi ya umwagiliaji yote inakamilika, inafanya kazi vizuri. Wananchi nyinyi mulime, muwekeze, mpate fedha nyingi, muwe matajiri. Tumejifunza kwamba duniani matajiri wakubwa ni wakulima. Sisi kwetu Tanzania maskini wakubwa ni nani? Wakulima. Lazima hii tuibadilishe.
Mradi wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ya Nanganga unahusisha ujenzi wa banio katika mto Lukuredi, mfereji mkuu na midogo pamoja na vivuko vya miguu ulipaswa kukamilika mwezi Julai mwaka huu, lakini mpaka sasa haujakamilika, hivyo kuwakosesha wakulima fursa ya kilimo cha umwagiliaji.